Hujambo mtazamaji na karibu katika kipindi Siasa za Kanda, wiki ambayo imekuwa na shughuli nyingi. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta aliapishwa na kuanza kuchukua muhula wake wa pili. Kumekuwa na shughuli chungu nzima katika bara Afrika. Maeneo ya Libya kumekuwa na mambo, kwa maana kwamba kulikuwa na biashara ya utumwa inaendelea, jambo ambalo limesababisha kuwepo kwa mikutano ya Umoja wa Ulaya, hali kadhalika Umoja wa Afrika kuhusiana na suala hilo. Na leo ndio mada ambayo tutajadili, yani inakuwaje watu wanauzwa katika sehemu mbalimbali, nini kimefanya hali ikatokea na kadhalika. Tutaungana baadaye nchini Uganda na Ali Mtasa ambaye ni mwanahabari wa siku nyingi. Huko Mombasa tutakuwa na wahusika kadha. Tutakuwa na Khalid Hussein ambaye ni afisa wa Haki Afrika, na vile vile tutakuwa na mwathiriwa ambaye amewahi pitia matatizo kama haya, yani kwenda kufanya kazi nje alafu anadhulumiwa kwa namna fulani, anaitwa Bi Gari. Na hapa studio za Nairobi tunaye Bwana Mohamed Abdullahi, karibu sana. Na vile vile Tanzania baadaye tutaungana na Onesmus Olengurumwa ambaye ni mwanaharakati wa haki za binadamu na mtetezi mkubwa wa haki za binadamu.
Asante Paul.
Atatuambia hali iko vipi nchini Tanzania. Sasa tunaanza na studio za Nairobi. Karibu sana Bwana Abdullahi na asante kuitikia wito. Hili suala la Libya kwamba baadhi ya watu ambao walikuwa wanahama na kwenda katika mataifa mengine, ikasemekana kuna biashara ya kuuza watu katika eneo hilo. Hili linatuacha wapi katika bara la Afrika?
Asante Paul.
Naam.
Nashukuru. Ni kwamba ni jambo la kusikitisha sana kwamba katika karne hii ya 21 kuna hali ya binadamu kuuzwa.
Naam.
Utumwa ni kitu ambacho kiliondolewa duniani kama karne mbili zilizopita au karne moja na nusu, na ni jinai kimataifa, ni hatia kubwa kabisa.
Mm. Mm.
Kuna utumwa wa aina mbili, lakini kuna utumwa ule utumwa ambao mtu ananunuliwa kama tulivyoonyeshwa kule Libya.
Ndio.
Yeye anakuwa miliki, ni kama kalamu ya mtu au gari la mtu. Yule mtu anaendesha yule mtu vile anavyopenda, hana uhuru na hata jina lake analipoteza, anakuwa na jina la yule bwana aliyemnunua.
Naam. Naam.
Na huo umetokea nchini Libya sasa. Na haya mambo kama unavyojua yametokea tangu pale Gaddafi alipoporomoka na serikali yake ilipoanguka, na vile vile kutokana na shida ambayo inakabili wakimbizi wengi wa Afrika, wananchi wengi wa Afrika, hasa katika nchi za Afrika Magharibi na hata katika pembe ya Afrika kutoka Somalia na Ethiopia.
Mm. Naam. Mm.
Wameenda sana huko, haikuathiri zaidi nchi za Afrika Mashariki hilo jambo.
Mm.
Utumwa huo wa kwanza nimeeleza. Kuna utumwa wa aina mbili wa pili. Utumwa wa aina ya pili, vile kwa maoni yangu, ni utumwa wa mtu kutokuwa na haki zake za utumishi.
Mm. Mm.
Yaani ni kama mtumwa tu, ni kwamba yeye hana haki yoyote, si mtumwa aliyenunuliwa, lakini anapoteza haki zake zote.
Mm. Naam. Ndio. Mm.
Anafanyishwa kazi vile anavyopendwa, anapigwa, wengine wananajisiwa wakiwa wasichana na wanaonewa.
Mm. Naam. Ndio.
Na baadhi yao wengi hawa wanatoka katika nchi nyingi hata za Mashariki ya Kati.
Mm.
Tumesikia visa vingi vya aina hivyo.
Naam.
Nadhani tutazungumza kwa nini haya mambo yametokea, lakini hali hii ni hali ya kusikitisha sana.
Ndio.
Ninachoshangaza mimi lakini Paul, kinachonishangaza ni kwamba hii habari imetokea sasa hivi.
Mm. Naam.
Mimi mwenyewe kwa muda wa sasa miaka miwili, hasa katika jamii za Kisomali, nimesikia watu wanachangisha pesa, wanatishwa kwamba mtoto wao atatolewa figo ikiwa hawataweza kuleta kikomboleo, ransom, kumkomboa.
Mm. Naam. Zile fedha za ukombozi. Naam.
Wasipotoa kikomboleo basi yeye watamtoa figo.
Mm.
Hiyo story ilikuwa inajulikana kabisa katika jamii nyingi sana, na watu wamekuwa wakichanga pesa nadhani sasa kwa muda wa miaka miwili hivi.
Mm. Naam.
Naam. Na tutakuwa tunaungana na wenzetu kutoka katika maeneo ya Uganda na sehemu zingine na hata katika pwani ya Kenya ambapo haya mambo pia yamefanyika zaidi. Lakini pia kuna ili swala kabla ya kuwashirikisha wenzangu kwamba watu wanatoka hapa Kenya na wanaondoka wanakwenda kufanya kazi katika mataifa mbalimbali hususan kule Uarabuni, na wengine wamekuwa wanateseka. Hili unalichukuliaje?
Hilo nalichukulia kwamba sisi tatizo lililoko ni kwamba
Je, ilikuwa haijafika chini,
Naam.
watu wetu wana shida, na
Naam.
haijafika huko.
mtu akiwa na shida anaenda kutafuta chakula au kazi. Ni mimi nimekutana na msichana mmoja hapa mjini Nairobi na nikaongea naye sana, akaniambia kwamba mimi nilikuwa nafanya kazi katika nchi moja, nafikiri huko Emirates, alikuwa akifanya kazi huko katika Imarati, na inavyosemekana kwamba yeye alivyonieleza, alisema hivi kwamba kweli nilikuwa nikilipwa mshahara, lakini kazi ilikuwa kazi ngumu sana ya mchana mzima, usiku mzima, kila wakati nafanya kazi.
Naam. Naam. Mm. Mm. Naam.
Na aliniambia hivi kwamba shida kubwa iliyompata, na hakuna haki yeyote ambaye anaye, anaweza kufukutwa wakati wowote, anaweza hata lipa malipo yoyote, anaweza kuondoa akileta fujo yoyote.
Mm. Naam.
Kwa hiyo tatizo lililoko ni kwamba ni dhulma inayofanyika. Yeye alisema ni jambo la muhimu hapa, kulikuwa na watoto teenagers, hiyo family ilikuwa nayo, na alisema hao walikuwa wakimnyanyasa vibaya sana, na alikuwa hana la kufanya.
Mm. Naam. Mm. Naam, asante sana Bwana Abdullahi. Tuelekee nchini Uganda ambapo tunaye Bwana Ali Mtasa. Hali habari ya huko nchini Uganda?
Asante kwa jaliko.
Ali Mtasa, habari za Uganda na hali namna gani nchini humo?
Kwa hali si mbaya hivi sasa, ni joto, tunasubiria theluji ifike hapa, lakini theluji ndio hawezi kufika, ushauri ya hali zetu za joto.
Naona ni kama kuna tatizo la
Niendelee au ni nyamaze?
Ali, nilitaka kujua kuhusiana na hili swala la watu nchini Uganda, kwa mfano pale Kampala, ikiwa watu wanaenda kutafuta nje kazi katika nchi za mbalimbali za Uarabuni hususan, na unasikia haya mambo ya utumwa yametukia. Je, Uganda mmewahi shuhudia vitu kama hivyo?
Wako vijana ambao wanaotoka nje wanakwenda kutafuta kazi, lakini kuna eko kubwa inakuja, wanakwenda kutafuta kazi, na kuna mashirika yamewekwa siku hizi, yamepewa leseni maalumu ili kuweza kuajiri watu wapitie katika mashirika hayo, ingawa hayaaminiki kwa sababu na wao wanawatumilia vibaya watu, hasa wanawake, wanatumiwa vibaya kwenda kufanya kazi za Uarabuni.
Naam.
Lakini katika makundi ambayo yanapitia kwa mfano Libya, kwa hakika hatujasikia Waganda kuhusika katika kundi hilo mpaka sasa.
Na umesema kwamba hawa watu wanaondoka nchini kwa mfano Uganda, na kuna mawakala ambao wanatumika kufanya hivyo. Nao mawakala, kuna watu ambao wanawakagua, kwa mfano Wizara ya Leba ya nchi hiyo inafanyaje, Wizara ya Mambo ya Nje, ili kuhakikisha kwamba hao watu ambao wanashughulika kuhakikisha kwamba watu wanasafirishwa nje wamekaguliwa sawa sawa.
Sasa sisi hatujui kukaguliwa sawasawa kuna maana gani, lakini kwa mujibu wa sheria lazima wajiandikishe na Wizara ya Kazi na kadhalika.
Naam.
Sasa wale ambao wanapeleka watu nje wanakaguliwa kwa mipango ya serikali.
Mm.
Kwa watu kwa kawaida hatujui hasa ukaguzi wa aina gani unafanyika, au kama katika ukaguzi huu unaingiza kati usalama wa wale watu ambao wanaajiriwa kupelekwa nchi za nje, na wakishafika kule nani anawalinda au analinda maslahi yao. Haya ni baadhi ya mambo ambayo hayajulikani vizuri mpaka sasa, kwa sababu baadhi ya watu waliokwenda wakarudi wanakuja walalamika kwamba ama hawalipwi au wametumiwa vibaya, wanafanyishwa kazi kama punda, na pia mishahara sio ile iliyoahidiwa, na wengine wanatumika vibaya sana kwamba wanatumiwa kwa mambo ya ngono, hasa wanawake. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo bado hatujapata uhakika kikamilifu vipi serikali inajaribu kuyasuluhisha.
Naam, na labda hili ni swali la msingi. Mashirika ya kutetea haki za binadamu huko Uganda yanafanyaje kuhakikisha kwamba ikiwa mtu amedhulumiwa pengine anapata haki yake, na watu wanapoondoka kwenda nje, ikiwa mtu alidhulumiwa, yani anashughulikiwa?
Njia pekee yake iliyoko hapa ni watu ama kupitia mahakama au kwa sababu wanawake wengi wamelalamika mpaka leo hakuna kitu kimefanywa kuweza kusaidiwa vilivyo, isipokuwa kupitia mawakili wao. Wanachukua wale mawakala au maajenti ambao walihusika kuwafilisha mahakamani, lakini serikali kwa jumla haina zaidi linalofanya isipokuwa tu labda kuwapatia pasipoti wale watu au kushirikiana na nchi kule ambako watu wanafanya kazi. Kama kwa mfano kuna makubaliano baina ya Uganda na Jordan au kuna Uganda na nchi za Ghuba, kwamba watu wao wakienda kule wataweza kulindwa chini ya sheria za kule na kwamba haki zao zitatekelezwa. Ndio hilo pekee yake linafanyika, lakini kwa sasa wakirudi hapa inakuwa shida, isipokuwa kama wataweza kumshtaki yule aliyekuja kuwaajiri hapa hapa Uganda, au kulishtaki lile shirika linalotumika kama wakala hapa kuajiri watu kuwapeleka nchi za nje.
Naam, tutarudi kwako Ali Mtasa. Na hapa Kenya eneo la Pwani kumekuwa na mambo kama hayo, watu wamekuwa wanaitwa wanapelekwa maeneo ya Uarabuni, mataifa mbalimbali kama Saudia, alafu unasikia kwamba kuna vituko vilifanyika na hata wengine wanarejea kwa majeneza. Je, hii hali inatukia tukiaje? Na huko Mombasa tunaye Bigari ambaye amewahi fanya ama amewahi kwenda nje katika haya mambo. Hujambo?
Si jambo.
Habari za Mombasa? Na tunazungumzia ile swala la watu kupata ajira nje ya nchi, hususan katika yale maeneo ya Uarabuni na kadhalika. Na wewe naambiwa kwamba uliwahi enda maeneo hayo. Je, yani kwa ufupi unaweza kutueleza ilikuwaje mpaka ukaamua kuondoka Kenya kutafuta ajira nje, alafu huko kulikuwaje?
Yote ni katika sehemu ya maisha ndio ya kutuma ukasafiri ukaenda kutafuta maisha. Ilikuwa mtoto wangu amepita vizuri na sina pesa na babake hashughuliki. Nikaamua niende. Kuenda kwenyewe niliambiwa nyumba ni ndogo, lakini sio hivyo nilivyopata. Manake nilifika wameninua nyumba ya ghorofa 4. Na hiyo nyumba ilibidi mi pia niwe mchangiaji wa kujenga hiyo nyumba, manake ilikuwa nabebeshwa kokoto.
Na ulipotoka hapa
Yaani tuseme hiyo nyumba hata iishe. Aha.
naam, kabla ya kuzungumzia hilo swala la kokoto, je, ulikuwa na uliandikishwa mahali kwamba mkataba unaenda kufanya kazi hii na hii na hutafanya hivi, na pengine usalama wako utakuwa kwa kiasi gani ukiwa huko, na mawasiliano na watu wa nyumbani?
Kusema la ukweli huwa hawakwambii hivyo. Yaani mtu atakupitisha huku akuregeshe huku, hakuna ukweli ambao utapitia ukielezewa.
Na wakati huko ulikokuwa, kwanza hujatuambia ni nchi gani, lakini je, uliumia kiasi gani kulingana na vile ulikuwa umepanga, kwa sababu ulikuwa unajua unaenda kupata ajira na ufaidike. Je, mbali na kubeba kokoto, na hiyo ni kazi ambayo umesema hukukuwa umepanga kufanya, je, nini kingine cha ziada ambacho unaona kiliumiza moyo wako?
Niliumia kwa sababu mshahara ulikuwa mdogo, ambapo mimi ni mtu na familia. Alafu sasa kazi zilikuwa kwa nyingi kiasi cha kuwa siziwezi peke yangu mpaka nikawahi kufunguka mshono.
Na labda katika kumalizia, unaweza kutoa wito gani kwa watu ambao wana azma ya kuenda katika nchi za kule Uarabuni kwa mfano kufanya kazi, wafanyaje kwa maana ya pengine kupata mikataba kwanza ndio waende ama vipi?
Mimi ningesema mkataba ndio ingekuwa kitu cha kwanza, kwa sababu kuwe na mawasiliano ya agent ambaye yuko hapa Mombasa ama Nairobi na aliyoko Arabuni. Ili mtu akipata matatizo iwe urahisi kwenda kumtoa, amtafutie mahali pengine ama amregeshe tu nyumbani.
Kwa sababu matatizo kule ni mingi. Hata ukisikia watu wamekufa, ujue wamepitia mambo mingi hata ndio mtu akafa.
Wewe ulipopata matatizo uliweza kuwasiliana na nyumbani moja kwa moja ama ilikuwaje? Ulikuwa na ugumu wa kuwasiliana na nyumbani ama ilikuwa vipi?
Mimi nilipopata matatizo, uzuri wa Kenya wajua kule tuna umoja. Mtu mmoja akiwa na namba yako huwa mwapeana namba kwa kila Mkenya mwenzako ambaye mwajuana. Sasa nilipata usuluhisho wa kuwa nilikuja kutolewa pale mahali na kijana ambaye ni dereva nyumbani, akanipeleka embassy na ndio nikapata usafiri nikaja zangu Kenya.
Naam, asante sana Bigari kwa huo ujumbe wako kuhusiana na namna hali ilivyokuwa ulipokuwa. Tunaendelea na Bwana Mohamed Abdullahi ambaye yuko hapa studio, mchambuzi wa masuala haya ya Afrika. Na Bwana Abdullahi, ningetaka kujua manake mbali na watu kuuzwa, kumekuwa na hali watu wanazama majini hata kwa hawa ambao ni wakimbizi ama wahamiaji ambao wametoka mataifa mbalimbali. Nini kinafanya mpaka watu wanatumia njia kwa mfano ni za mkato zaidi, kwamba unaona ni hatari na unataka kuvuka bahari Shamu ukitumia mashua. Nini kimefanya mpaka tukafika katika hali hiyo?
Ni swali zuri Paul, na ni muhimu hapo ndio pazungumzwe zaidi, nini hasa chanzo cha watu kuweza kuhatarisha maisha yao.
Naam.
Na sio Bahari Sham peke yake, hata Yemen watu wanatoka tuseme hivi Ethiopia na Somalia na wengine kutoka Kenya wanaenda wanachukua mashua alafu wanakwenda mpaka Yemen. Zamani ilikuwa hivyo, sasa kuna vita ndio hawaendi huko zaidi.
Mm.
Kinachofanya ni mawili. Kwanza, katika sehemu fulani ni vita, ukosefu wa demokrasia na matatizo kama hayo, security.
Naam.
Lakini la muhimu zaidi ni la kiuchumi, kwamba vijana hawana kazi, na wengi wao ni vijana, wasichana na wavulana, wanaenda kutafuta maisha mapya, na vile vile wanashinikizwa zaidi na mafanikio yaliyopatikana.
Mm.
Kwa mfano, walikuwa jirani yako, kuna kijana yuko pale akaweza kufanikiwa, akapenya, akaenda Ulaya, alafu anaanza kuwasaidia wazazi wake, ndugu zake kule nyumbani. Watu wengine wanamshikiza, wanasema wewe unakaa hapa, tuangalie yule mwenzako hapa alikuwa na wewe, ameenda, ameweza kwenda Ulaya.
Mm. Naam.
Hilo pia huwa nalichangia. Lakini lililo muhimu zaidi ni kwamba nchi ambayo inaweza kuangalia vijana wake au boma linaloweza kuangalia vijana wake hawezi wakaenda ng'ambo.
Mm. Mm.
Kama mzazi anaweza kuwahudumia watoto wake, hapata kuwa na haja yeye ya kwenda.
Mm.
Labda akienda huko Ulaya ataenda kwa ndege kwenda kupata masomo ya juu, lakini sio kupanda mali.
Naam.
Kwa hiyo ni shida zile nzito sana, kama huyu mama alivyoeleza, inasikitisha. Anasema hivi kwamba alikuwa mtoto wake alikuwa amepita vizuri sana, na huyu mama mwingine ambaye nilizungumza mambo ya watoto hayo, analea watoto, baba ambaye ni responsible, ambaye hajali watoto au yeye hana kazi, ameshindwa namna ya kufanya.
Mm. Mm.
Sasa ndio hata wakina mama wanajitolea, wanaacha watoto wako hao nyuma, wanaenda huko. Na hapo sasa mtu ukienda katika ugenini, basi wewe uko katika hali yoyote ya hatari kama ilivyotokea Libya.
Na tuangalie hili suala la wizara ambazo zinahusika, kwa mfano wizara ya mambo ya nje na vile vile ya leba. Unafikiria hizi nchi zetu zimewajibika, yani hizo wizara zimewajibika? Kwa sababu mtu akitoka katika nchi aende nyingine, natakuwa kunakuwa na mawasiliano kati ya hizo serikali. Unaonaje katika hiyo hali?
Na nadhani kuna watu wa aina tatu ambao wanasafiri. Watu wanaosafiri ni watu wa kama wewe. Sasa ukipata kazi kama mimi katika television ya huko, hatuna shida yoyote, au kwenda kufanya kazi katika uwanja wa ndege au kuwa rubani.
Naam. Mm. Naam. Naam.
Watu ambao wanaenda kufanya katika mabenki ya huko sio hao ambao wanapata shida.
Naam.
Wanaopata shida ni wale ambao hasa ni wafanyikazi wa nyumbani, wale tunaita domestic labor, watumishi wa nyumbani.
Naam. Mm. Naam. Naam. Naam.
Unasikia hapa tunawaita auntie.
Ndio.
Hao kina auntie sio shangazi, wanaitwa auntie hapa, na ni neno zuri hilo, jina limepewa kwa njia nzuri ili watoto wawe na adabu, wasimuite mfanyikazi, wamuite auntie kwa sababu ni mtu mzima, watoto wamuheshimu.
Wala si shangazi, sio? Eh, eh, eh. Mm. Naam. Ndio.
Sasa hao ndio mara nyingi hupata shida kubwa sana, kwa sababu kumbuka kwamba katika soko la wafanyikazi Katika nchi hizo kuna mashindano makubwa sana, hasa kutoka katika nchi za Asia ambazo zina watu wengi sana, India, Pakistan, Bangladesh, mpaka Thailand, Philippines.
Ndio. Naam. Mm.
Wafanyikazi wengi ambao wanafanya watumishi wa nyumbani ni watu ambao wanatoka katika nchi hizo.
Mm. Wanahitajika. Naam.
Sasa hapa tulijaribu kufanya kwamba eti kuna kusema kweli lawama zipo, lakini hatuwezi kulaumu wizara sana, isipokuwa serikali.
Naam.
Samahani, haya.
Naam, naam. Asante sana. Tutarejea kuhusiana na swala hilo, lakini naomba tuende Tanzania kidogo pia tuone kama hao wanaathirika ama vipi. Tunaungana na Bwana Onesmo Olengurumwa. Hali namna gani baba?
Nadhani kama wenzangu walivyozungumza, Tanzania sio kisiwa, kwamba haya mambo yanayotokea hapa duniani kwamba tuyakwepe.
Naam.
Tanzania ni nchi ambayo tena bahati nzuri kijiografia imekaa kama vile ni hub au ni njia ya baadhi ya watu kutoka katika ukanda wetu huu kwenda katika nchi mbalimbali ya sasa maeneo ya mashariki huku Uarabuni kwenda kufanya shughuli mbalimbali wakiwa na malengo ya kujipatia namna yoyote ile ya kuendesha maisha yao, manake kujipatia mapato mbalimbali ya kiuchumi. Kwa hiyo Tanzania sio kwamba kwenye masuala haya ya usafirishaji watu au watu kujisafirisha kwa shughuli mbalimbali za kiuchumi kwamba tumekwepa. Tunapozungumza kama wenzangu walivyokushasema kwamba watu wanatafuta namna fulani za kwenda za kuweza kujikimu maisha. Wakati mwingine fursa hizo watu wanaona hawawezi kuzipata wakiwemo ndani ya nchi zao. Kwa hiyo zinapotokea fursa za kuwepo kwa basi watu wanakuwa wengi, na hii inatokana na kwamba siku zote mtu anayetaka kumwajiri mtu, kwa sababu utumwa tunaozungumzia umegawanyika katika njia mbalimbali. Kuna ule utumwa ambao ulipigwa marufuku kipindi kile kwamba mtu unalazimishwa, unachukuliwa kwa nguvu kafanya shughuli fulani, lakini utumwa ambao unaonekana sasa hivi kama alivyoweza kueleza mchangiaji awali hapo ni kwamba wengi wanakuwa hawana cha kufanya, hawana kazi. Kwa hiyo inabidi wale wenye fursa hizo wachukue, wa take advantage, wachukue hiyo kama ni faida kwao, kuwachukua watu na kuwapa kazi pasipokuwa na makubaliano, pasipokuwa na ujira ambao ameridhia, au wakati mwingine hata pasipo kulipwa au kupewa kazi ambayo pengine haikuwa ni kazi ambayo imekufanya wewe ukaenda nchi za nje.
Naam.
Kwa hiyo mazingira kama hayo tumekutana nayo sana, tumekuwa na kesi nyingi sana.
Na kama samahani ni kukatiza kidogo, nilitaka kujua kwamba hawa watu ambao wanakwenda nje kutafuta ajira wengi wanatoka maeneo gani?
Ndio.
Wanatoka mjini pengine Dar es Salaam ama pia wanatoka kule mikoani? Kwa sababu Kenya watu ambao wamekuwa wanaathirika zaidi wamekuwa wanatoka katika pwani ya Kenya, Mombasa na maeneo jirani.
Watu kusema kwamba unajua miji ni michache ambayo kwa mfano Tanzania hapa Dar es Salaam ndio mji mkubwa na watu wapo ni wengi na miji hii inajengwa na watu kutoka vijijini. Kimsingi tunapozungumza watu kutoka taifa fulani kwenda nyingine ni watu wa taifa hilo, kwa sababu hata miji yetu hii watu wengi walio kwenye miji yetu wametoka vijijini. Kwa hiyo lazima watakuwa kuna chanzo, yani chanzo cha mtu kutoka wapi lazima itakuwa ni kijijini tu, kwa sababu kama mtu labda sehemu yake ya kuanzia kwenda nje ni Dar es Salaam, basi itabidi atoke mkoani aje Dar es Salaam aondoke, au kama kwa vyote vile lazima atapitia Dar es Salaam, atapitia mji ambao kuna visa kwa wale ambao watahitaji kutumia visa, passport na nini, lazima watapita mjini. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa lazima hawa watu watatokea mjini, lakini ukijaribu kuangalia wanatoka wapi, wengi wanatoka vijijini. Wanatoka wapi? Kwa mfano wanaokwenda kufanya kazi za nyumbani, wengi wanatoka vijijini, lakini wakifika hapa wanatafuta hizo shughuli na ni utaratibu wa namna ya kwenda nje, kwa muda wanakwenda. Na tumekuwa na kesi nyingine nyingi tu. Mimi nimewahi kusimamia kesi kama mbili tatu. Mtu ametolewa Lindi na ni Iringa akaja kufanya kazi Dar es Salaam kwa muda fulani, na baada ya hapo ule alikuwa naye akafanya utaratibu akampeleka Uingereza, akaenda Uingereza kule, amekaa kule, amefanya shughuli za ndani akiwa na miadi nyingine nyingine, lakini mwisho wa siku akajikuta ametekelezwa, akaanza kuzunguka nyumba tatu, kufanya kazi katika maeneo manne zaidi ya manne, kutokana na ile kutoka katika ile kazi ya awali iliyompeleka kule.
Lakini mwisho wa siku akajikuta amenyanyaswa, ikabidi atafute msaada. Na hata kule kuna kesi moja kule Marekani, kuna mmoja mpaka na leo halipotea, hajulikana amekwenda wapi. Sasa kesi hizi zipo nyingi sana maeneo ya mashariki kwamba watu wanakwenda kule lakini kujaribu kuangalia chanzo chake ni kwamba kulikuwa kuna connection kati ya watu aidha wanaoishi mjini na watu walioko nchi za nje ughaibuni. Kuna kwamba tunahitaji watu wa kufanya shughuli fulani, kwa hiyo connection hiyo inakuwepo, lazima mtu atachukuliwa kijijini, atakuja mjini, alafu baadaye anakwenda sasa kwenye nchi husika ambapo anategemea kwenda kufanya shughuli. Kwa hiyo mazingira ni kama hayo kimsingi, kwamba watu lazima watakuwa wanapitia mjini, lakini chanzo chao ni lazima watatoka vijijini.
Naam, asante sana Bwana Onesmo Olengurumwa kutoka Tanzania. Tutarejea kwako baadaye. Tunaendelea kujadili suala hili la utumwa, manake mambo yamefanyika Libya, ingawa wakati huu tunachukua mapumziko kidogo. Wachangiaji wamekuwa hapa Nairobi, tunaye Bwana Mohamed Abdullahi ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa Tanzania, tunaye Onesmo, alafu nchini Uganda tunaye Bwana Ali Mtasa, mwanahabari wa siku nyingi. Baadaye kidogo, wakati tunarejea, tutakuwa na Bwana Hussein Khaled ambaye ni mkurugenzi wa Haki Afrika, moja ya mashirika kule Mombasa ambaye amepambana sana na suala hili ambalo la watu kuajiriwa nje alafu anapata matatizo ya hapa na pale. Endelea kutazama KTN News. Mimi ni Paul Nabiswa.